Kwenye runinga yako, karibu kutazama kipindi changu Kitaendaje. Niko na Mr. Handsome. Sijui ni nani. Anyway, karibu. Karibu.
Asante sana.
Anyway, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mr. Brighton Rugendo.
Brighton Rugendo.
Yes.
Okay. Brighton, unaweza ukatupatia profile yako, unajishughulisha na nini, una miaka mingapi, yani everything.
Okay, sawa. Mimi na miaka 25. Nafanya kazi ya kuuza nguo.
Okay.
Yes.
Unatafuta mwanamke wa aina gani? Mwenye vigezo gani? Yani hivyo.
I say mwanamke namhitaji mimi, cha kwanza awe ni mtu ambaye anamheshimu Mungu. Kiangalia logo yangu kwanza ya t-shirt hapa imeona.
Oh.
Namwakilisha Yesu Kristo.
I know.
Alafu cha pili awe ni mtu ambaye ana heshima. Alafu cha tatu kwenye vile vigezo sasa, namna alivyo sasa. Asiwe mrefu sana wala asiwe mfupi sana. Asiwe mbonge sana wala asiwe mwembamba sana. Kati kwa kati.
My God. Mpaka nimeshisimka, yani sijui ni sababu gani imewafanya warembo wangu wamepa baroni kwa kasi yani. Hebu naomba niwaoji tujue ni kwamba tu kisa akasema hataki watu vibonge. Anyway, mimi sijamuelewa. Okay, mrembo wangu, ningependa kukufahamu unaitwa nani, una miaka mingapi na kwa nini umepaka baruni?
Kwa majina naitwa Lorena Martinez, natoka Kigamboni. Cha kwanza nina miaka 49. Cha kwanza, cha pili, sifa aliyoielezea ya wazi kabisa imenitoa kwenye mfumo. Kwa hiyo naona si fit. Hivyo.
Hello? Kwanza umesikia maoni hapa ehe? Una
Kwanza nimependa mama amekuwa mwazi mkweli. Yaani maana yake kwa sababu 49 ni kama mama yangu.
kwa nini mama lakini
Unajua kwa mimi ni kijana wake, kukawa mwazi. Unaelewa? Kwa hiyo kwanza nimempenda kwa sababu ni msema ukweli, hajataka kupinda pinda. Kwamba mimi unajua wengine wanajishusha na 32 kumbe ndio hiyo ujigo.
wanajishusha kwa sababu ya nyie vijana siku hizi mnapenda mishangazi. Halo? Halo?
Hello.
Tuhamie kwa mrembo wa pili tukajue shida ni nini. Okay, mrembo wangu Black Beauty. Tuambie unaitwa nani na kwa nini umepopo baruni eh?
Kwa jina naitwa Anisha Omari, ni mkazi wa Mtongani.
Alo, mpaka hawezi kuongea. Umepopo baruni kwa sababu gani na una miaka mingapi?
Nimepopu balloon kwa sababu ya sifa zake alizozitaja. Mimi sina uwezo nao. Cha pili, vigezo vyake. Anataka mwanamke mcha Mungu. Mimi sio mcha Mungu. Cha tatu pia, mimi na yeye dini zimetofautiana.
Msamahani. Kwani alisema swala la dini? Eti mtu ambie wewe dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Na wewe dini gani?
Mimi Muislamu.
Lakini waga nasikia kwamba mtu akikupenda kwa dhati mnaweza mkabadilisha dini, wewe ukamia ukawa Mkristo, Mkristo au naye akabadilisha akawa Muislamu, mambo yakaenda. Au kuna kingine eh?
Kingine kipo kutokana na vigezo vyake. Cha kwanza, nataka mwanamke sio mnene sana. Mimi nahisi ni mnene. Yeye anataka kidogo awe size ya kati. Kwa hiyo mimi sipo hivyo. Cha pili pia muonekano wake na mimi pia tofauti.
Mimi sina cha kusema. Ehe, tuambie umesikiaje maoni ya dada?
Of course nimesikia dada wa watu bwana. Unajua hawa watu wa karne ya zamani ni wasema ukweli, sio kama Gen Z wa sasa hivi.
Msubiri pale pale na zamani.
Sijakosea kusema, lakini kwa sababu mimi na yeye umri tofauti. Kwa hiyo amesema ukweli. Mimi na yeye hatuendani, pia hata kidini Ndio hivyo, lakini dini sio sababu, sio shida. Ikiwa ni vitu vyangu fresh, hata kama mimi ni Bwana Yesu asifiwe, naweza nikawa salamu alaikum.
Sawa, mimi nimekuelewa. Twende kwa mrembo wangu namba ngapi? Alipopo namba 4. Sogee. Alipopo baruni. Mtoto mzuri. Ukisikia ile my look 10 over 10 ndo hii hapa. Ehe, mrembo wangu. Kwanza mashallah umependeza. Mtoto ana aibu nyie. Una miaka mingapi? Unaitwa nani? Na kwa nini umepopwa baruni?
Naitwa Neema na miaka 26.
Hello.
Nimepop baluni kwa sababu kwanza umri wake ni vitu viwili tofauti. Halafu pia yeye muonekano wake ana mwili mdogo sana. Mimi napenda wale kidogo waliojazia. Sipendi hivi alivyo mwembamba hivyo.
Jitahidi kula. Umesikiaje maamuzi ya mpenzi wako hapo alipokusema?
Hapo utanichoma kidogo. Hapo nitajitahidi kula. Mwezi mtukufu na hafu ni kwa lazima.
Usisingizie mfungo, usisingizie mfungo.
Nifanyaje?
Wewe sema tu ulagi.
Of course, lakini pia hata mimi mwenyewe sio vitu vyangu. Kwa hiyo tunakutana ngoma draw.
Maneno ya mkosaji. Mnajua njaa kwa sababu gani? Mimi mwenyewe sielewi mpaka dakika hii. Anyway, tukamalizia mrembo wetu namba 5, atuambie naye kwa nini kapopo baruni. Tusoge.
Sawa, ila uache kucheka kwa unafiki.
Hello. Baby, kwanza mzuri. Hello. Ukisikia wale watoto fulani hivi, yani mbongo so mbongo, muhindi so muhindi, ndo huyu.
Ndio.
Hello. Mimi mwenyewe nachanganyikiwa. Dada kwanza ni mzuri. Haya, una miaka mingapi? Unaishi wapi? Unaitwa nani? Na kwa nini umepopo baruni?
Naitwa Zubeda Hamri Hamza, natokea Mbagala, na miaka 21 na nimepopo baruni kwa sababu ya kwanza, vigezo vyake, dini tupo tofauti. Kigezo cha pili, mi ni modo, kwa sipendi mwanaume ambaye naye yupo modo kama mimi. Napenda mwanaume ambaye kajazia kidogo na mwenye body kama hivyo, huko hajakaa sawa na mimi na kazi yake tena.
Nikizungumzia bwana kwamba sasa nikizungumzia nikinukuu maneno ya mrembo wangu, anasema kwamba anataka mwanaume mwenye body, yani awe na kifua, awe ana sehemu ya kulalia. Alafu alo, hizi comment zimekuwa nyingi bro, jitahidi kula.
Hapana.
Una
Kwani bodi ni kitanda?
kina maana kwenye eti baby, kina maana gani?
Kina maana gani?
Kina maana kunibembelezea.
Kwa ukikaa kifuani unabembelezeka, unalala usingizi. Ah, sawa. Lakini pia wewe sio vitu kwa sababu wewe mwenyewe modo kama mimi. Kwa hiyo hapo bado tu tusingekutana.
Ni sawa.
Ila wewe mzuri. Ila wewe mzuri.
Asante.
Jitahidi na wewe kula kidogo kama mimi.
Jamani, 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 alo. Bwana, ila kuna mmoja hajapopo baruni.
Nimeona.
Umeona?
Ndio.
Ni vitu vyako.
Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja.
Usiende kunizalilisha pale.
Kwanza yule mtu sio kaoteshwa na Mungu. Afu nilikuwa yule yule kabisa.
Anyway, naombeni turudi kwa mrembo namba 3.
Tunachelewa.
Tunachelewa. Oh my goodness. Napata hadi kigugumizi. Hello. Unasikiaga wale wanasema kwamba samaki mkunje bado mbichi.
Ndio.
Sasa huyu ndio yule samaki mbichi ambao wahenga waga wanamsemea. Hey, mrembo wangu kwanza umependeza, hongera. Unaitwa nani? Unafanya kazi gani? Unatokea wapi? Una miaka mingapi? Na kwa nini hujapopo baruni na wakati wenzako wote wanne wamepopo baruni?
Kwanza ngoja nishushe pumzi kidogo.
Maana naona kama ni bahati yangu. Kwa majina naitwa Doris, natokea Tabata. I mean na miaka kama 22 hivi. Sijapasua kwa sababu nimeona ananipendeza kwangu mimi na nimevutiwa naye. Lakini hapo kwenye kusema kwamba mavazi sijui nini, mimi na imani kwa mavazi niliyovaa mimi, hayani sio kusema kwamba eti sitakuwa na hofu ya Mungu, hapana. Nimevaa hivi labda tu ni kuvaa, ni kwa sababu ninahitaji kumpata mpenzi, lakini huwezi jua ndani yaliyopo ndani yangu mimi. Na imani tukiwa mimi na yeye tutafanya kitu na tutaelewana vizuri.
Kwa hiyo nataka kuniambia mrembo wangu una hofu ya Mungu. Kwa hiyo masuala yale ya kukesha na kupiga goti na kuomba dua unayaweza?
Yapo kidogo, japo sio sana, ila yapo, naweza kidogo.
Baba, tupe maoni, umemlizia
Alafu nimemchosha sana kumuuliza, unamchelewesha kabisa yani.
tena? Jamani, kumbe watu wakishakuwa wapenzi wanakugeuka.
Kama ulivyosema. Hapana, kama nilivyokuambia mavazi ni kitu cha kawaida sana. Yaani hata kama angekuwa amevaa uchi mimi ningempenda tu.
Alo, unasikia mjini usililie uzuri.
Kwa hakika
Nyota ndo hii. Kuna mdada pale kavaa nguo ndefu lakini maskini yao akaonekana, anyway mimi mdomo staki. Kwa hiyo umemlizia
kwa moyo mmoja.
kabisa.
Unamchelewesha dada.
Kabisa.
Yaani kwa moyo mmoja kabisa yani.
Kabisa. Jamani.
Kabisa yani.
Jamani, hello. Hello. Jamani msikasirike, na nyie mtapata. Unaniangalia nini wewe? Sio kila kitu mpaka nikufundishe bana.
Unamchelewesha.
Mikono yako huko. Mr. and Mrs. Hey, hey. Jamani, hata ongera. Ongera wewe nayo una sifa ndugu yangu wewe.
Kwa kwangu.
Hey, kama nilivyowaambia bwana, leo hapa kila mtu ataondoka na mchumba wake. Sio mchumba tu babies, ni ndoa. Anyway, tuanze na wewe au na wewe? Una kipi gani cha kumwambia mrembo wangu?
Nina ahadi ya kumpa kwa sababu nimemchagua mwenyewe, alafu pia hata yeye mwenyewe kanichagua. Mimi nimemchagua kimoyomoyo. Mungu Roho Mtakatifu kaongea naye. Sawa? Ndio maana hajafanyaje? Hajapasua hicho kidude. Sawa? Kwa hiyo nina ahadi ya kwamba nitampenda. Hivyo tu. Pia nitamheshimu.
Sawa. Mrembo wangu, una kipi cha kumwambia mmeo mtarajiwa?
Kwa mimi hapa na imani tutadumu kwa sababu ana kila sifa kwangu mimi na nimeiona, kwa tampa mapendo na nitampenda zaidi.
Eleni neno mapendo, eleni neno mapendo. Jamani, mambo ya mahag guys, ndio wengine wanataka hata kutazama kabisa. Jamani, hello Mr. and Mrs. Hey. Anyway bwana, mimi ningeomba tu nyie sasa, kwa kuwa mmeshaliziana, muondoke, mtuachie na sisi tutafute wachumba.
Anyway, nashukuru sana. Nimempata nimpendaye kabisa yani.
Pata jiko Mwezi wa Ramadhani huo.
Kaanza kunenepa sasa hivi.
Mwezi wa Ramadhani wakapike nini? Zile ndoa za uji mnazijua? Bye.